Kazi kubwa iliyotekelezwa na serikali ya kufanya maboresho ya miundombinu ya maji safi ili kukidhi mahitaji ya wananchi inaonekana kuleta matokeo chanya ya kuongeza kiwango cha upatikanaji wa maji, ikiwa ni mwelekeo wa kufikia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi inayotaka kufikia asilimia 95 ya huduma ya maji kwa maeneo ya mjini.
Kwa hiyo hapa kuna sehemu kuu tatu au compartment tatu. Kuna sehemu ya flocculation ambako ndo tunako dozi dawa ya kuondoa tope ambayo ni aluminium sulfate. Kisha toka hapo inaenda sehemu ya sedimentation. Lile tope lile linaunganishwa linaenda na sediment linakaa chini. Likishakaa chini, process ya kuliondoa inafanyika. Mwisho wa siku tunaenda chemba ya mwisho ambayo ni ya maji masafi ambayo yako tayari kwenda mjini. Kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ifikapo mwaka 2025 upatikanaji wa maji kwa maeneo ya mijini inatakiwa kufikia asilimia 95. Huu mradi ukikamilika, tunao mradi mwingine kule mjini ambao tunaita mradi wa upanuzi wa mtandao Vwawa na Mlowo ambao wenyewe thamani yake ni bilioni 2.2. Hii miradi yote miwili ikikamilika itaongeza upatikanaji wa maji kutoka asilimia 50.6 mpaka asilimia 65.
Katika kuhakikisha wananchi wa mji wa Tunduma, Mlowo na Vwawa wanapata maji kwa wingi, Mamlaka ya Maji ya Vwawa Mlowo wamejipangaje katika kutekeleza miradi mikubwa?
Kuna mradi mkubwa wa kutoa maji Mto Momba ambao huu mradi utekelezaji wake unatarajia kuanza hivi karibuni. Tayari taratibu za manunuzi zimeshaanza wizarani, na huu mradi unaenda kuhudumia miji ya Tunduma, Vwawa pamoja na Mlowo, ambao huu mradi utaenda kuhudumia wananchi wote kwa zaidi ya asilimia 100 wa Vwawa, Mlowo na Tunduma. Kwa hivyo kufikia ile asilimia 95 ya ilani Chama cha Mapinduzi kama ambavyo inavyosema kwamba kwa maeneo ya mijini inatakiwa ifikapo mwaka 2025 asilimia upatikanaji wa huduma iwe 95 na maeneo ya vijijini asilimia 85. Kwa hiyo mradi wa kutoa maji Mto Momba unaenda kutatua au kujibu haya maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya asilimia 95.
Jitihada hizo zinazofanywa na serikali kupitia Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Vwawa Mlowo zimeonyesha kuzaa matunda kwa wakazi wa mji wa Vwawa.
Kabla sijavuta maji nyumbani kulikuwa na uhaba wa maji kwa wakati huo, lakini kwa sasa hivi baada ya kuvuta maji yako huduma napata nzuri, inajitosheleza. Naipongeza serikali na mpongeza pia Rais kwa juhudi anayeendelea kuifanya katika jamii, mambo ya kijamii, tunapata huduma nzuri bila matatizo yoyote.